I say habari za wakati huu, kwa majina yetu Ezekiel Kuhuga kutoka Mind Setting Initiative, na siku ya leo ni siku moja maalum vibaya sana kwa ajili yako ambaye unatufuatilia, hasa kwa wewe ambaye umekuwa ukijishughulisha ama ukitamani kuingia katika ulimwengu wa uwekezaji. Moja kati ya ndoto zangu za muda mrefu sana toka nianze kufahamu haya mambo ilikuwa ni kujua namna ya kuweza kujua wapi natakiwa niwekeze. Kwa kama naamua kuwekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, najuaje kampuni ipi ni bora? Au sio? Au kama naamua kuwekeza kwenye soko la dunia kwenye upande wa hisa, kampuni ipi ni bora? Niende kwenye labda Apple ama wapi? Unajuaje? Lakini sio mimi tu, wako pia watu wengine wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia kama hizi weekly market analysis ambazo nimekuwa nikifanya na Orbit Securities. Wengi wamekuwa wanakuja wanauliza maswali kwamba sasa nina kiwango hichi cha fedha niweke wapi? Niweke kampuni gani? Watu wanapata shida ya kujua kwamba wapi ni mahala sahihi pa kuweza kuwekeza. Sasa leo nasema ni siku maalum kwa sababu matamanio yangu ilikuwa ni haya, kuweza kujua namna nzuri utaweza kuchambua makampuni na kufanya maamuzi wapi unataka uwekeze. Ziko sababu nyingi sana, lakini mojawapo ni kuweza kujua wapi ni mahala salama, au sio? Sasa siku ya leo ilikuwa ni session yetu ya kwanza kabisa, episode ya kwanza, na hii itakuwa pia ni series kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, au sio? Akitujalia uhai, akitujalia afya, lakini pia akaruhusu na fursa nyingine ziweze ku align up, basi tunategemea hii itakuwa ni series ya mwendelezo, na niko na mtaalamu bwana Benard Majollo, au sio? Bernard atajielezea taratibu ya ni nani, au sio? Huyu ni mmoja kati ya wataalamu kwenye haya mambo ya masoko ya mitaji. Na ameshafanya kazi na brokerage kampuni kama mbele hivi, atajielezea zaidi mwenyewe. Kwa hiyo huyu mwamba nitakuwa nikitembea naye taratibu. Leo ilibidi tufanye session muweze kumuona pia sura yake, lakini kidogo tuna hitilafu mambo ya technicalities, au sio? Yes, lakini na imani kwenye session zijazo mojawapo ama zote tutajitahidi aweze pia kuonekana sura yake, ila naamini kwenye picha ya thumbnail mnaweza mkaona sura yake vizuri, au sio? Na pia nitaweka mawasiliano yake kwenye eneo la description hapo chini. Ikitokea unataka kupata taarifa zaidi kutoka kwa huyo mwamba, hakikisha unamcheki, au sio? Yeah, zaidi hapo, kabla hatujaanza session yetu, nikwambie tena natumia Canva kuweza kudesign all my graphics kwenye video zangu, au sio? Na kama unahitaji quick access, angalia kwenye eneo la description, nitaweka linki. Ila pia hii application unayoiona hii kwa ajili ya kurekodia, lakini hii naitumia pia kwa ajili ya live stream, inaitwa StreamYard, au sio? StreamYard naitumia kwa ajili ya kufanya hizi session zangu. Pia naweka link hapo chini kama unataka kuiaccess, ni muhimu na ni rahisi sana kuitumia. Unaweza ukatumia kwa software nyingi, ukatumia kwa Facebook, ukatumia YouTube kama unataka kufanya live stream, lakini pia ukarekodia session kama hivi, au sio? Hii ni free version, ndio maana unaona kuna alama ya logo hapo, ila una uwezo wa kulipia na uka access feature nyingine nzuri sana. Mimi sihitaji features za ziada zaidi ya hizi ambazo nazo sasa hivi, as long as na uwezo wa kukaa nikakupa ujumbe fulani, nadhani kwa mimi inatosha kwa sasa, ila baadaye labda tutaenda zaidi. Sasa nimkaribishe Mr. Bernard. Bernard, hebu tusaidie kuweza kukufahamu wewe ni nani na una experience vipi na haya mambo masoko ya mitaji. Karibu.
Okay, asante Ezekiel. Ya kama ulivyo introduce ya mimi naitwa Benard Majollo. Ya mimi of course nilianza my career kwenye capital markets, kwa nimefanya kazi na kampuni kadhaa kama tatu hivi including TIB Development Bank Security Division, na kampuni yangu ya mwisho nilikuwa head wa securities trading. Ya, na mpaka sasa hivi pia na of course ni independent financial advisor ya kwenye capital markets na financial markets in general. Yeah, by qualifications maybe ya, mimi na Bachelor of Accounting, alafu pia na postgraduate diploma in finance from a UK university. This is a master's course which is both ASSB and Equity accredited business school. Lakini pia sasa hivi ninafanya tena masters ya applied economics and business Mzumbe University. Yeah, I think kwa introduction kwa leo ni hizo. Sasa nafikiri sasa tu direct kwenye mada yetu ya leo ambayo tunataka kuidiscuss.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabla hujajump sasa kwenye mada, moja kati ya kitu ambacho nilitamani watu wakifahamu kuhusu wewe ni kwamba Bernard bwana, licha yeye tayari kuwa na hizo sifa ambazo tayari ameshazitaja, moja kati ya kitu ambacho amenifurahisha huyu bwana mkubwa ni kwamba alikuwa na kiu muda mrefu ya kuhakikisha kwamba anafanya contribution fulani kwa package ambayo yuko nayo, na hii kitu nimekuwa nikihubiri muda mrefu sana kwenye platform za Mind Setting Initiative kwamba guys, Everybody's got a special package. Kila mmoja hebu volunteer, let us contribute something to the community. Lakini watu wengi wamekuwa wazito sana kuweza kufanya hiki kitu, lakini Mr. Bernard ametafuta kwa muda mrefu kidogo sasa. Mimi ndo nilikuwa nampa kidogo kalenda. Hatimaye sasa tumekuja kuanza kufanya hii kazi na nadhani wewe pia utajionea namna gani inakuwa na muhimu. Sasa Bernard, labda unaweza ukaanza kutuambia in short, wewe unawezaje ukaanza kumshauri mtu ambaye anataka kujua wapi anatakiwa awekeze sasa in relation na mambo ya uchambuzi wa makampuni?
Ndio, Ezekiel.
Huyu mtu anatakiwa atumie hasa vigezo gani kwenye kuchambua makampuni?
Yeah. Kwa hiyo kwenye ili of course kama unataka ufanye investment decision ambayo iko, of course you want to make a smart which is profitable. Moja kati ya of course vitu vya kuconsider ni of course financial, inabidi uangalie financials za hizi kampuni, yeah, especially of course audited. Of course it can be 6 months yani zile za miezi 6, au inaweza ikawa annual audited. I think annual audited is more good kwa sababu ile ya mwaka mzima, kwa sababu ile ya mwaka mzima ama of course mara nyingi inakuwa audited. Kwa mfano nimeona kama kipindi hiki mwezi huu na mwezi uliopita, naona kampuni nyingi zimetoa results zao ambazo ni annual audited, yani za mwaka mzima uliopita. Zimetoka mwezi huu na mwezi uliopita kwa sababu ni za mwaka mzima wa mwaka 2023. Kwa hiyo inabidi kampuni ipate muda ya kucompile mahesabu yao yote, alafu pia inabidi independent external auditor akague, alafu ndio results zitoke. Ya, kwa hiyo annual audited they are more good. Kama ukiwa nazo annual audited zile ambazo zimekaguliwa na external auditor, external independent auditor is more good. Of course they are more, of course, kwanza zina cover operations za mwaka mzima, alafu pia kwa kuwa zimekuwa audited external auditor, they are more trusted. Of course shareholders wengi, especially wale shareholders wakubwa, majority owners wa kampuni wanapenda zaidi to look at hizi annual audit za mwaka mzima. Yeah, kwa hiyo kwenye listed companies, of course kampuni ambazo hizi public companies ambazo zimekuwa listed kwenye stock market, kwenye masoko ya hisa kama soko letu ya Dar es Salaam, advantage yake ni kwamba zipo transparent, they are more transparent. Of course kwa regulations za capital markets inabidi ziwe hivyo, public companies inabidi ziwe more transparent, ziwe wazi zaidi in order to protect the public interest or especially minority shareholders, wale wawekezaji ambao minority, of course, kwa sababu public traded company, mtu yoyote ambaye anaweza akanunua hisa zake na akawa ni sehemu ya wamiliki. Kwa hiyo kwa mfano ukiingia website ya DSE utazikuta ukitaka za mwaka jana, more latest, au za mwaka juzi au za miaka 3 iliyopita utazikuta. Alafu pia kama ni benki, of course kwa regulation za BOT, banks inabidi ziwe zina publish of course public kwenye magazeti.
Yeah, okay.
Kwa hiyo even hizi ambazo sio benki also kama TBOTC also huwa wana publish kwenye magazeti ya. Kwa hiyo ukiwa nazo hizi sasa ili uweze kufanya good investment decision, sasa inabidi moja kati ya tool au technique ambayo inatumika which is more reliable ni ratio analysis, kwa sababu ukiangalia financials hizi kampuni kubwa hizi public company, kwa mfano kama TBL, CRDB, they are confusing, numbers na figures kubwa, billions for example, especially kama za benki, I think they are more confusing kwa kuwa benki inafanya biashara ya fedha. Tunaona kama interest income, interest expense isiko kwa mtu ambaye hana of course knowledge ya biashara na finance na accounting kama sisi, kidogo inakuwa confusing. Kwa hiyo lakini ukitumia hii tool technical ratio analysis ambayo ndio tool ambayo inatumika zaidi kupima of course performance ya kampuni, liquidity position yake, operational efficiency pamoja na profitability.
Na moja kati ya advantage kubwa ya ratio analysis ni kwamba it minimizes size effect. Ya kama nilivyosema, hizi public companies ambazo ni kubwa, they are confusing, utakuta anapiga billions. Kwa hiyo advantage ya ratio analysis ni kwamba they are minimizing size effect. Kwa hiyo uwaga zinakuwa nyingine ziko kwenye percentage, nyingine zipo kwenye ratio, maybe times na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia moja kati ya advantage, kwa hiyo inakuwa rahisi kufanya comparison. Kwa mfano ukitaka kufanya comparison, maybe industry benchmark au comparison na kampuni nyingine. Kwa mfano ukitaka kucompare moja kati ya CRDB na NMB, ipi ambayo iko more profitable, which ambayo ipo more liquid, ili uweze kufanya decision, investment decision, of course, uamuzi wa uwekezaji. Kwa hiyo ratio analysis nasaidia sana hapo. Yeah, I think nafikiri kwa introduction I think, yeah, so sasa sijui labda yeah.
Definitely. Definitely.
Kwa nimeelezea kuhusu.
Yes, definitely. Actually, yeah, umejibu swali vizuri, labda kama naweza nikaongezea pia kidogo hapo juu kulingana na ufahamu mdogo ambao nimeshaupata, ni kwamba kwa mtu ambaye unaanza kuanza kuwekeza kwenye soko la hisa hasa, na nazungumzia soko la hisa hasa kwa sababu bado najiona sina ufahamu wa kutosha kwenye upande wa bonds pamoja na treasury bills na vitu kama hivyo huku, kwa hiyo sitakuwa nikizungumzia sana, ila hasa kwenye ulimwengu wa hisa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa hisa, kwa mtu wa kawaida, naona ziko njia nne ambazo unaweza ukazitumia kufanya uchambuzi wa makampuni, au sio? Leo tunajadili njia moja, lakini nitakutajia haraka haraka. Njia ya kwanza hiyo wanaita ni visual. Visual manake wewe unavyoenda tu hata pale, kwa mfano umeingia CRDB ukaona queue imepangana, ukaona namna ambavyo wao wamejipanga wanafanya kazi zao, ule usmartness, ukaona watu wanavyopigania zile product zao. Ile ni njia ambayo kila mmoja, yani you don't need any education kuweza kujua nani anafanya vizuri, nani hafanyi vizuri. Kuna ofisi utaingia utaona kabisa kwa hali hii sidhani kama wana make any profit, na kuna ofisi utaingia utasema these guys lazima watakuwa wanapiga hela ndefu.
Ni kweli.
Kwa hii ni njia ya kwanza ya wewe kuchambua. Na kama unaweza kabla hujawekeza kwenye kampuni yako watembelee. Mmoja kati ya wawekezaji nakumbuka alimention kwamba, sikumbuki jina, ila alikuwa kwenye session ambazo ziliendeshwa na Orbit Securities. Alisema kwamba yeye kabla ya kuanza kuwekeza, na huyu ni mwekezaji ambaye ametoka nje ya nchi, aliwachukua Orbit Securities akatembea nao kwenye makampuni ambayo alitaka kuwekeza, kuanzia CRDB, akaenda Twiga Cement, akaenda wapi.
Ndio.
Kwa hiyo he wanted to see kwanza wanaonekanaje, wamejipangaje. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza, hiyo naita vision. Njia ya pili ni kwa kutumia ratios ambazo ndo Mr. Bernard amemention hapo. Kuna ratios fulani kwenye hizi audited report ambazo zinatoka ama financial statements, ni muhimu sana kuzisoma, lakini kama alivyosema Mr. Bernard, pia kuna member mmoja mwingine kwenye group la WhatsApp la hisa alimention hichi kitu kwamba hizi audited report zinaandikwa kwenye lugha ambayo yule mtu wa chini kabisa, labda fundi seremala wapi, hawezi akaelewa hata kama anataka kuwekeza. Na unapomwambia asome audited report ina peji 213, ina peji 350, huyu mtu unadhani atasoma kwa hiyo ripoti?
Ni kweli.
Kwa hiyo obviously anaweza asipate huo muda, na ndio maana sasa tunayo hii session kwamba Bernard atakuja kutuambia kwenye zile audited report kuna taarifa gani inabidi uzichomoe ili zianze kukupatia conclusion, mfano kwamba sio lazima ukasoma ripoti yote. Kwa njia ya pili ni hizo kutumia ratios ambazo sasa ndio tutazijadili leo. Alafu njia ya tatu ni mathematics. Sasa hawa ndo wale makonkodi tunaoita hawa kina Bernard sasa ambao wameshasoma mambo ya financials humo ndani, kina Ami kutoka Bit Securities, kina Fortius. Sasa hawa wao wakiamua sasa kuanza kucalculate manamba namba yao, wana namna zao za ku predict kwamba hii kampuni ndio sasa hivi iko kwenye hii, lakini by calculation projection yake inaonekana itakuwa ni nzuri labda baada ya miaka 5 ama miaka 10. Though wengine wengi kama Mr. Benjamin Graham wanasema kwamba you cannot rely kwenye mathematical projections kwenye upande wa hisa, lazima uangalie factors nyingi. Lakini ya nne ni kupitia brokers. Una uwezo wa kwenda kwa broker fulani ukamwambia, bwana, nataka kuwekeza, hebu naomba unipe taarifa kuhusu CRDB, nipe taarifa kuhusu NMB, nipe taarifa kuhusu Twiga, nipe taarifa kuhusu TICC. Kampuni gani hapa labda inafanya vizuri kuliko nyingine, kwa mantiki gani? Kwa hiyo ukikaa vizuri na broker wako akaanza kukumegea hivi vitu, definitely utakuja kuend up na kampuni moja ambayo ina serve your interest way better. Kwa ziko hizo njia nne, Visual ratios, mathematics pamoja na brokers. Sasa moja kwa moja kwako Mr. Bernard, naomba tuanze kudiscuss ratios chache ambazo unaweza ukazikumbuka, na mimi kuna baadhi nilikuwa nimeshaziorodhesha hapa.
Ndio Ezekiel. Ndio.
Utakapokuwa umemaliza kuzitaja za kwako, nitakutajia pia ambazo nilikuwa nazo, alafu tukaweze kujadiliana na kwanza tukajua hizi maana yake ni nini na mtu anatakiwa aipate wapi, kwenye document gani. Ndio, karibu kwa ratios ambazo ulikuwa umeshaziandaa.
Okay, Ezekiel. Okay. Kwa hiyo hizi ratios, financial ratios zimegawanyika kwenye magrupu of course six main groups, magrupu sita makubwa. Group la kwanza ni liquidity ratios, group la pili ni solvency ratios, group la tatu ni efficiency ratios na group la nne ni profitability ratios na kuna coverage ratios na market prospect ratios. Yeah, sasa nafikiri
La tatu ilikuwa ni group gani?
profitability ratios, la nne ni efficiency ratios, yes.
Profitability, okay.
Namba tano ni coverage ratios, namba sita ni market prospect ratios. Kwa hiyo sasa nafikiri kwenye kila main group maybe to mention kwenye group la kwanza ambalo ni profitability ratios, in general hizi ratios zinapima uwezo wa kampuni kucover short term obligation when they fall due, yani obligation zile za muda mfupi. Kwa hiyo zaidi of course huwaga zinadili na current assets na current liabilities. Current assets ni zile assets au rasilimali za kampuni ambazo ni za muda mfupi, ni za chini ya mwaka mmoja, kama cash, stocks na nyinginezo. Ya, kwa mfano unaweza ukakuta kampuni imeposti faida, lakini maybe ikawa liquidated, ika collapse. One of the major reason ni inaweza ikawa isi
Hello Mr. Bernard. Naona Mr. Bernard tumempoteza either mtandao ama amepata labda simu, kwa sababu anatumia simu kuweza kuwasiliana na mimi. Ya, kwa hiyo inawezekana akawa amepokea simu. Nadhani naweza kumpatia sekunde kama 5 mpaka 10. Kama asipoweza kurudi na uwezo wa kuendelea, kwa sababu pia nimeshapata muda wa kuweza kupitia baadhi ya ratios na nazifahamu. Naweza nisizielezee kitaalam sana kwa sababu mimi sina background ya finance na accounting ya, lakini ninazielewa kwa namna fulani. Kwa kama asiporudi ndani ya hizi sekunde chache, basi na uwezo wa kuendelea mbele na kuweza kuzungumza kidogo. Okay, naona amechomoka. Sasa naomba niendelee, sawa? Naomba niendelee kukutajia ratios ambazo mimi ninazifahamu. Akirudi Mr. Bernard basi ataendeleza discussion. Cha kwanza, kabla sasa sijakutajia hizi ratio, ni kwamba kwenye hizi document ambazo zinakuwa shared, kwa mfano kwenye grupu la hisa la Orbit Securities wameweza kushare annual report. Kulikuwa kuna annual report ya CRDB, kulikuwa kuna annual report ya NMB wameshare hivi karibuni, lakini pia kumekuwa kuna wanaitaga financial statements pia. Kwenye annual report ndani yake huwa kuna financial statements, lakini pia sometimes zinakuwa shared separately, au sio? Sasa katika financial statements kuna taarifa fulani muhimu ambazo unabidi uzifahamu kama unataka kuwa unachambua mwenyewe, au sio, kwa kutumia hizi ratios. Naomba niziangalie, niangalie sasa. Kwa mfano kuna summary hapa niliandaa ya hizo taarifa ambazo wewe unatakiwa uzione. Kwa mfano katika hizo statement, cha kwanza unatakiwa kujua price of share ni ipi. Sawa, price of share huwa inaandikwa kabisa kwenye zile financial statement. Price of share. Nadhani kwenye session labda ijayo tunaweza tukaamua kuposti moja kati ya statement ili uweze kujionea ikoje. Ama kwenye hii session pia nitaweka kwenye eneo la description hapo linki moja ya ambayo itaonyesha document moja ama mbili za statements kutoka kwenye labda kampuni moja ama mbili. Nitaangalia kulingana na upatikanaji wake. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa price of share, lazima ukijue. Kuna kitu kinaitwa number of shares, au sio? Huwa kinaandikwa pale, lazima ukijue. Kuna kitu kinaitwa market value. Market value Kwa kawaida inatakiwa iwe price ya share moja times number of shares na kupatia market value ya hiyo kampuni ambayo ipo. Halafu kuna bonds na preferred stocks, kwamba hiyo kampuni kama ina bondi au preferred stocks pia zinakuwa included katika eneo la capitalization, na hizi zote kwa pamoja zinakupa capital ya hiyo kampuni husika. Kwa hiyo nimekutajia items nne. Item ya kwanza ni price of share, hii ni bei ya hisa moja, lakini ya pili ni number of shares, kwamba hiyo kampuni ina share jumla kiasi gani ambazo wanasema ni outstanding shares, something like that, I don't remember. Lakini cha tatu market value, ambapo inachukua number of shares unazidisha na price ya share moja. Alafu ya nne nimekwambia ni bond na preferred stocks, kama hiyo kampuni ina bond lakini pia ina preferred stocks. Hao wote kwa pamoja na kupatia capitalization ya hiyo kampuni husika. Lakini category ya pili ni kwenye income items, au sio? Mr. Bernard amenitafuta, anasema save it, tutaendelea. Naona ameshindwa kurudi, basi mimi nitamalizia, alafu yeye atakapokuja ataweza pia kutupatia habari ambayo alikuwa ameshaiandaa. Category ya pili ni income items, au sio? Kwenye income items hapo unatakiwa ujue kuna kitu kinaitwa sales, mauzo. Jumla wamefanya mauzo kiasi gani? Hii pia huwa wanatoa labda kwa mwaka. Katika mwaka huu tumefanya mauzo labda ya bilioni 1. Alafu kuna kitu kinaitwa earning per share, kwamba kila share imezalisha fedha kiasi gani. Alafu taarifa nyingine kuna earning per share average. Kuna earning per share, kila hisa imezalisha kiasi gani, lakini pia kuna kila hisa imezalisha kiasi gani kwa wastani katika muda wa muda fulani. Kwa hiyo inaweza kuwa wastani kwa mwaka ama wastani kwa sometimes miaka mitatu, I mean miezi mitatu. Wanaweza akachukua akasema miezi mitatu ya mwanzoni au miezi mitatu ya mwishoni ama kwa mwaka mzima, wakakupatia pia average kwamba earning per share average. Lakini pia kuna kitu kinaitwa current dividend ama dividend kama dividend. Sasa hiyo ni category ya pili ya income, na category ya tatu ya taarifa ambazo unatakiwa uziangalie ni kwenye balance sheet. Sawa, kwenye statement moja hapo inaitwa balance sheet. Kwenye balance sheet kuna kitu kinaitwa current assets. Hizi ni current assets. Sasa nazielezaje? Kuna fixed na current asset. Current asset, kwa kweli sina lugha rahisi ya kuweza kuelezea. Ila ni zile mali za kampuni. Nadhani ni mali za kampuni ambazo they are not permanent, labda kama majengo au nini. Hizi current nadhani ni kama inventory na vile vitu ambavyo vina uwezo, vina liquidity maybe, nadhani naweza nikaelezea hivyo, ila fixed asset ni kama majengo nini, nadhani yenyewe hayahesabiki hapa. Alafu kuna current liabilities, pia ni madeni haya ya muda mfupi. Alafu kuna unaangalia kuna kitu kinaitwa net asset for common stock. Net asset for common stock maana yake uki minimize madeni yote na vitu kama hivyo, unatakiwa ubakie na equivalent asset kiasi gani, na hii asset ukija kuigawanya kwa number of shares ambazo zipo, hizo outstanding shares, kila share inabaki na thamani gani? Ndio hiyo wanaita net asset for common stock, au sio? Alafu kuna book value per share. Book value per share ndio hiyo sasa, thamani ya share kwa current, kwa kiwango cha current, cha net asset ambayo kampuni nayo, kwamba kwa kiwango hichi cha asset ambazo ukiondoa madeni, ukiondoa nini, inabakia na labda mali hii hapo ukigawanya kwa number of shares, kwa kila share inakuwa ina kiwango ambacho kinaitwa book value. Sawa. Kwa hizi ndo taarifa ambazo wewe unatakiwa uzitafute kwenye financial statements za makampuni ambayo unapewa, au sio? Sasa hizo ratios unazipataje? Hizo ratios unazipata kwa kulinganisha hizi taarifa kama ambavyo nimekutajia hapa, au sio? Leo unajua itakuwa ni session ngumu sana, naamini labda kwenye session ijayo tutaanza kudadavua kwa urahisi zaidi. Naomba nikutajie sasa hizo ratios. Kwa mfano hapa nimepata ratios 10, sawa, ratios 10 kwa perspective, kwa context yangu binafsi, ambapo nitazielezea haraka haraka na nitajitahidi session isizidi dakika 30. Ratio ya kwanza ni price to earning ratio. Price to earning ratio maana yake unachukua bei ya hisa unagawanya kwa earning, kwamba imezalisha kiasi gani, au sio? Sasa dirisha la usalama kulingana sasa na Benjamin Graham, vitu vingi sana nimejifunza kwenye kitabu cha Intelligent Investor cha Benjamin Graham. Yeye amesema window ambayo ni acceptable, ambayo ni normal sasa kwa defensive investor inatakiwa iwe kati ya 10 mpaka 20, au sio? Ikizidi 20 maana yake tunasema hiyo hisa itakuwa ni ya gharama sana, lakini pia ikipungua kuliko 10 tunasema hiyo hisa is too cheap, that ratio is too small, au sio? Kwa hiyo unaangalia hii ratio yako, ukichukua price ya hisa, kama hisa ni shilingi 500, earning yake ni shilingi 50, ukigawanya hapa unatakiwa upate kiasi gani? Kwa usalama itakuwa range kati ya 10 mpaka 20, lakini sasa inategemea na aina ya mwekezaji. Kama unataka unakuwa enterprising investor, mara nyingi wanakwenda kwenye growth company, yale makampuni ambayo ndio yanakuwa mara nyingi huwa yanakuwa ya earning ndogo sana, lakini yana bei kubwa sana ya hisa. Kwa hiyo uki divide unakuta ratio yake inaweza ikafika mpaka 30, 35, au sio? Kwa haraka haraka, kwa hivyo tutadadafua vizuri siku nyingine. Ya pili ni price per earning average. Hii tena kama nilivyokuambia, hii sasa ni kwa average, au sio? Kwamba unaangalia katika kipindi cha miezi mitatu labda ya mwisho wa mwaka au miezi mitatu ya mwanzo wa mwaka ama kwa mwaka mzima, kumekuwa kuna average ya price per earning ya namna gani. Lakini ratio ya tatu ni price per book value. Hii ratio kama hivyo nilivyokuambia pia ni nzuri kwa sababu inakuonyesha kwamba hii kampuni iko how safe is it. Ikitokea labda wadeni wanakuja wanadai madeni yao, wanachukua resources zao, how safe are you as an investor kuweza kusurvive hapo, au sio? Lakini cha nne kuna net sales. Naona Mr. Bernard amerudi. Mr.
Ndio,
Bernard, karibu sana.
ndio, second. Ya, samahani.
Yeah, nikaona niendelee kuzielezea baadhi ya ratios hapa wakati nikisubiri urejee. Kwa hiyo sasa nadhani labda tungeweza kuelezea, nitajaribu kuanza kuzitaja hizi ratios kuanzia mwanzo ili pia utuelezee zina maana gani. Nilikuwa nimeshaelezea though ratios kama nne. Yeah, kwa labda utatuelezea haraka haraka ili tusiweze kuchukua muda mrefu. Tumeshatumia dakika 26 mpaka sasa hivi, labda tuweze kumalizia dakika 4 ambazo zimebaki. Labda tuambie price per earning ratio inatakiwa iwe na maana gani kwa mwekezaji?
Ndio.
Price per earning ratio.
Yeah. Kwa hiyo ratio kama price per earning ipo kwenye category ya ratios ambazo ni market prospect ratio au unaweza ukasema pia stock market ratios. Kwa price per earning ratio hii inapatikana kwa, of course, ukichukua stock price per share ya kampuni ukigawanya na its earning per share. Kwa hiyo hapa of course unajaribu ku compare bei ya kampuni pamoja na faida yake ya mwisho ambayo imepatikana ya earning per share. So earning per share also ni moja kati ya ratio muhimu sana kwa sababu of course from earning per share there is where dividend comes from.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni sehemu ya faida ya mwisho ambayo inaonyesha of course portion ipi ambayo italipwa kama dividend kwa shareholders, alafu portion ipi pia itakuwa retained. Sio yote ambayo inalipwa, ndio earning per share yote ambayo inalipwa. Kwa hiyo portion inakuwa kwa shareholders na portion inakuwa saved of course kama retention for of course for future expansion of the business. Kwa mfano ikitokea kama kampuni inalipa faida yote inalipa kwa shareholders, shareholders wanaweza wakafurahia, lakini inaweza isiwe good sign sana, kwa sababu inaweza kuonyesha kwamba hiyo kampuni haina future potential. Kwa hiyo hata dividend ya mwaka ujao na mwaka mwingine tena inaweza, of course inaweza usilipe kabisa dividend au ikashuka, you see. Si kwa hiyo portion inabidi ilipwe kwa shareholders, distributed, alafu portion inabidi iwe saved, iwe retained for future expansion.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Na price per book value unaweza ukaielezeaje?
Yeah, price per book value also pia nayo ina compare market price ya kampuni pamoja na book value, thamani yake ambayo ipo kwenye vitabu. Kwa hiyo inajaribu kulinganisha market value ya market pamoja na value ambayo ipo recorded kwenye of course, kwenye balance sheet ya kampuni.
I see, asante sana.
Yeah.
Point moja muhimu sana na hapa pia nadhani katika conversation pia ambazo nimefanya na kina Ami walikuja wakaonyesha dhahiri, kwa mfano tulivyo discuss benki ya Mkombozi pamoja pia na KCB Bank Group kutoka Kenya.
Ndio. Ndio.
Kupitia hii Price per book value pamoja pia na price earning ya kawaida ilionyesha kwamba hizi benki mbili zote zilikuwa undervalued wanasema, na ikiwa undervalued, this is the best time kwa mwekezaji kuweza kununua hisa kutoka kwenye kampuni, of course ukiwa umezingatia pia factor nyingine ambazo zinahusu pia eneo. Kwa hiyo umeongea point moja nzuri sana kwamba unalinganisha bei iliyopo katika soko na bei iliyopo katika vitabu, then unafanya maamuzi yako mazuri.
Ndio.
How about net income per sales? Hii kwako unaweza ukaielezeaje?
Net income per share.
Per sales. Kuna ratio pia nimeikuta mahala. Yeah.
Net income per sales, of course. Hii ni moja kati ya hiyo, hii ni moja kati ya ratio ambayo ipo kwenye category ya profitability ratio ambayo inapima faida na faida ya kampuni. Nafikiri jina jingine inaitwa net profit margin au net profit margin. Kwa ukiona margin of course ndio sales.
Yes.
Kwa hiyo unajaribu na mara nyingi, of course, mara zote huwa inakuwa kwenye percentage. Unajaribu kulinganisha ile faida ya mwisho ambayo imetengenezwa na kampuni pamoja na its sales revenue, kuona jinsi gani kampuni operation zake zipo efficient ya kwa hiyo kama ikipanda compute percentage yake ya mwaka huu na mwaka jana kwa mfano, kama imeongezeka, kwa hiyo is a good sign so kwamba kampuni ina of course inaweza kugenerate revenue kutoka kwenye of course kwenye biashara yao ya kawaida from sales revenue.
Okay, sawa sawa. Na ratio inayofuata pia inafanana na hiyo, lakini yenyewe ni kwa book value kwamba ni net income per share per book value. Kwa nadhani pia na yenyewe itakuwa ionyeshe profitability per share at the book value level kwamba profitability ikoje. Okay, tuna moja kwa moja kwenye dividend yield. Unazungumzaje kuhusu dividend yield?
Dividend yield also ni moja kati ya ratio muhimu sana ambayo ipo kwenye category ya market profit ratio. Hii dividend yield of course inalinganisha dividend per share, ile dividend ambayo inalipwa na kampuni na kwa distributed na kampuni to shareholders, ukilinganisha na bei yake ambayo ipo sokoni. Ni moja kati ya ratio muhimu sana kwa shareholders, kwa kuwa shareholder yoyote anayewekeza kwenye kampuni, intention anataka apate faida. Of course, moja kati ya faida kubwa ni dividend. Kwa hiyo so unaweza ukasema kwamba inapima jinsi gani bei ya hisa sokoni kampuni expensive, how expensive it is. Maana kwa mfano ikitokea sokoni unakuta kampuni ina bei kubwa sokoni, alafu hata dividend yenyewe inalipa ni kidogo au hailipi dividend kabisa. Kwa hiyo inamaanisha hii kampuni bei yake ya sokoni is more expensive. Kwa hiyo wanasema hizi kampuni ambazo ziko more matured au blue chip companies ambazo operate for some time, mara nyingi dividend yield yake inakuwaga percentage yake inakuwaga kubwa, inakuwaga nzuri, kwa sababu lazima utakuwa inakuwa ina generate faida ya kutosha kudistribute to shareholders. Kwa hiyo kwa share zake zinakuwa so expensive sababu nunua, of course.
Yeah, asante sana. Yeah, umeelezea vizuri sana.
Yeah.
Actually pia naweza nikarefer pia kwenye episode ya tatu ya Weekly Market Analysis ambayo nimekuwa nikifanya na Ami pamoja na Fortius. Tuliweza kudiscuss pia kwenye mambo ya yield. Na kwenye yield mfano mzuri ambao ulitolewa, sasa hapa nitatumia namba za kuimagine, not real numbers. Ni kwamba mtu sasa hivi watu wengi wanatumia dividend kuweza kusema hii kampuni unajua ni bora kwa sababu inalipa dividend kubwa. Kwa hiyo kwa mfano labda NMB inalipa dividend ya 300 labda 51, lakini CRDB inalipa dividend ya 50. Kwa hiyo tunaweza kusema, ah, I say sasa huyu anatoa 351 ni bora kuliko huyu labda wa 50. Kwa nini? Kwa sababu huyu anatoa hela nyingi. Kumbe hawajui kwamba yield inatakiwa ionyeshe return on your investment. Kwa kama uliweka shilingi 100 ukarudishiwa shilingi 50, maana yake una yield ya asilimia 50. Lakini kama uliweka shilingi 500 ukarudishiwa 200, though 200 ni kubwa kuliko 50, lakini 200 ni less than 50% ya investment ambayo ulikuwa umeiweka.
Ni yeah.
Kwa hiyo hii inakuja kuonyesha umuhimu sana wa kuweza kujua pia hii ratio ya dividend yield, na yield inapatikana kwa kuchukua dividend unagawanya kwa share price, kwamba ulinunua kwa kiasi gani na yenyewe wanakurudishia kiasi gani, alafu unapata kwamba okay, my return on investment is this percentage, that's yield. Kwa hiyo ni moja kati ya ratio muhimu sana. Inayofuata ni current asset over current liability ratio hii. How do you speak about it?
Hiyo ratio ipo kwenye group la liquidity ratios. Of course liquidity ratios kama nilivyo ni mention of course muda kadhaa uliopita kwamba hii ni moja kati ya ratio muhimu sana, kwa sababu unaweza kukuta kampuni imeposti faida lakini ikawa liquidated, you see, ikashindwa kuoperate kwa sababu ikawa haipo liquid. Kwa hiyo inabidi iwe na enough liquid assets to cover short term obligation when they fall due, madeni ya
Kwa hiyo hapa ilikuwa more liquid, maana yake unamaanisha ratio yetu inabidi iwe kubwa kidogo, maana yake tu tuna asset nyingi kuliko liabilities, si ndivyo?
Lakini ikiwa kubwa sana, kwa mfano ikiwa maybe 15 kwa 2, ikiwa kubwa sana pia nayo is not a good sign, kwa sababu inaonyesha kwamba kampuni ina liquid assets nyingi ambazo ni unproductive. Labda ina cash kubwa, ina keep cash kubwa ambayo ni unproductive, ambayo hiyo cash ingeweza kununua of course short term instrument, kwa mfano kama treasury bills ambazo ziko productive, ambazo zinasaidia kugenerate more kwenye kampuni na kufanya kampuni kuwa more liquid. Ya, kwa hiyo ikiwa kubwa nayo is a good sign, lakini ikiwa kubwa sana nayo is not a good sign pia.
I see point.
Ndio.
I see. That's very important. Alafu inayofuata pia ni kama inataka kuendana na hiyo, lakini tofauti inasema working capital per debt ratio. Na hii pia unazungumziaje?
Ya, hiyo nayo ipo kwenye group la liquidity ratio, nayo pia ni moja kati ya ratio muhimu sana, working capital. Kwa hiyo working capital ambayo ndio of course inapima liquidity ya kampuni. Kuna kampuni kama liquid, kama ina enough liquid assets kulipa short term obligations. Kwa hiyo unachukua tu current assets na less na current liabilities. Working capital ni kuchukua current assets less na current liabilities. Kwa hiyo inabidi iwe positive. Ikiwa positive is a good sign, kwa sababu inamaanisha kampuni ipo liquid, ina assets za cover all short term liabilities. Ya, kwa hiyo hiyo uliosema of course, kwa hiyo ni working capital per debt. Kwa hiyo unachukua current assets na una less na current liabilities za kampuni, alafu unagawanya na madeni ambayo wanayo. Kwa hiyo inapima jinsi gani kampuni ina uwezo wa kulipa its obligation, madeni yake. Ya, kwa hiyo ikiwa of course ikiwa positive au ikiwa kubwa zaidi, kwa hiyo ni sign nzuri kwamba kampuni iko liquid, kwa hiyo ina long term sustainability.
Okay, sawa sawa. Alafu tuna ratio ya 9, earnings growth per share. Hiyo unaizungumziaje?
Earning growth per share, of course, nasikia hiyo nafikiri hapo ipo kwenye category ya hizi market prospect ratio. Ya, kwa hiyo inalinganisha of course any ya kampuni, ile faida ya mwisho ya kampuni ambayo iko entitled kwa of course kwa shareholders. Yeah, you told me any growth per share. Yeah, kwa hiyo of course na of course na bei nalinganisha hiyo pamoja faida ya mwisho kabisa ya kampuni pamoja na bei ya hiyo hisa to see how of course how expensive of course share price is or not. Kwa hiyo kwenye soko letu la hisa la Dar es Salaam
Yes, na nadhani pia ni direct pia indication ya kwamba kampuni inakuwa kiasi gani, kwa sababu kadri kampuni inavyozidi kukua inatakiwa iendelee kuongeza, sio profit labda ya bilioni 1 ile ile kila mwaka kila mwaka, inatakiwa waoneshe kwamba safarini bilioni 1 inakuja bilioni 1.2, inakuja 1.5 kwa sababu ya ile expansion ya biashara, na hii inatakiwa reflect kwenye earnings. Maana yake share pia inatakiwa kuwa ina earn zaidi kadri unazidi kwenda, na indication yake ni kwamba earning growth per share per time. Kwa hiyo labda kwa mwaka huu 2022 earning per share ilikuwa hii, mwaka huu 2023 ama miezi mitatu ya mwanzoni ilikuwa labda 500, miezi mitatu ya mwishoni ikaenda 700, miezi mitatu ya mwaka 2023 ikawa 900, miezi mitatu ya mwaka 2024 ikawa hii.
Ni kweli, ni kweli,
Kwa hiyo ukiangalia pale unakuja kuona okay, kumbe kuna growth ya namna fulani na uka compare vizuri, si ndivyo?
ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Okay, na ya mwisho hii sasa sio ratio, lakini nimeona ni moja kati ya elements ambazo zinatumika pia kwenye uchambuzi ni price record.
Ndio.
Wewe unaweza ukatumiaje price record kuweza kuchambua makampuni?
Price record
Yes.
ya bei, unamaanisha bei au price?
Yes, bei ya hisa. Kama yeah, unaweza ukatumiaje kuchambua makampuni?
Ya, ni kweli kabisa. Bei ya hisa nayo of course nayo inatumika kwenye kusaidia kuweza kufanya investment decision. Yeah, na kuna mtu in the past, of course, kuna baadhi ya shareholders in the past, of course kipindi hicho of course nafanya kazi kwenye securities brokerage firms, alikuwa ananiambia, "Bernard, kwa mfano bei ya hisa kama TBL, by the time TBL 15,000, 16,000, alafu bei ya hisa kama CRDB by the time it was kama 300 hivi, 400. Mbona Bernard, naona bei nikinunua shares za CRDB napata shares nyingi zaidi kwa kiasi ambacho ninazo kulinganisha na nikinunua share za TBL." Kwa hiyo bei ya hisa nayo inatumika kufanya decision, lakini cha muhimu zaidi inabidi kuangalie value ya investment yako ambayo unaweza kupata. Kwa unaweza ukawa na share chache za TBL, share 100 za TBL, lakini zikawa zina value, zina thamani kubwa kuliko share 1,000 za CRDB. You see, kwa hiyo hata dividend ambayo inalipwa kwenye TBL ikawa kubwa kuliko ambayo ina CRDB sana. Ratios ndipo unapokuja. Kwa hiyo ukiangalia bei, unalinganisha bei, pia unalinganisha na earnings of course kama dividend ambayo inalipwa hapa na earning per share.
Yes, indeed. Na nakubaliana na wewe kabisa kwamba ziko factors nyingi ambazo zinaweza zikasababisha price fluctuation, na mara nyingi price huwa hazireflect the true value ya hiyo kampuni ama true value ya hisa ambayo unaimiliki. Umeona? Kwa hiyo kuna kupanda na kushuka in relation to na response ya market. Ila nadhani moja kati ya umuhimu wa kuangalia price record ni kwamba kama kampuni fulani most of the time inakuwa, yes.
Kingine ambacho nilikuwa nataka niongeze hapo kwenye bei ni kwamba of course kwenye hizo fluctuation umemention about fluctuation. So security, ukiona security na fluctuate ujue is a good sign. Kuliko ukiona security bei ya security ya kampuni, of course kwa mfano miezi 6 ipo stagnant bila kubadilika, that is not a good sign. Kwa hiyo ukiona ina fluctuate, inabadilika badilika, also hiyo pia ni good sign, kwa inamaanisha kwamba hiyo security sokoni ina demand. Kwa sokoni kuna bids and offers. Kwa hiyo watu wanahitaji na demand, which is a good sign. Kwa hiyo inamaanisha pia inaonyesha kwamba hiyo security iko liquid. Kwa hiyo hata siku ukitaka of course kudispose, ukitaka kuuza investment, pia itakuwa rahisi sokoni compared na ile security ambayo iko stagnant. Mfano hizi kampuni za EGM naona security zao ziko stagnant, of course, kwa sababu of course EGM ya private market segment of course ni kwa ajili ya kampuni ambazo ni startups pamoja na SMEs. Kwa hiyo ni kampuni ambazo bado zinakuwa, lakini of course in the long term, yeah, of course zitakuwa more liquid na pia bei zao zita fluctuate.
Sawa. Na point ambayo nilitaka niongeze ni kwamba kwa mimi ambavyo ningeweza kuelewa ni kwamba kupitia price record kama kampuni fulani imekuwa consistently undervalued, maana yake there has got to be something ambacho hakiko sawa. Yani market kuna kitu fulani ambapo ina respond ambacho hakijawekwa sawa. Na ukichunguza kweli mara nyingi unaweza kukuta kuna shida fulani fulani ambayo haina reflection nzuri kwa wawekezaji, wao wanaamua kui undervalue kwa kuikimbia. Maana yake mara nyingi hisa inakuwa undervalued ikiwa everybody is running away from it. Umeona? Lakini watu wakiwa wamevutiwa sana na kampuni yako wakawa wanaikimbilia hisa, inakuwa overvalued.
Yeah.
Kwa hiyo pia ukiangalia kama imekuwa overvalued most of the time, of course utajua this is an attractive investment, lakini unakuwa aware kwamba kwa hii value sitakiwi kununua hisa kwa sababu naweza nikapoteza siku ikija kurudi kwenye level ama ikadondoka chini zaidi.
Yeah.
Ya, labda nikushukuru sana Mr. Bernard kwa leo, labda any closing remarks ambazo unaweza ukatoa ili tuweze kufunga session kwa siku ya leo.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, nafikiri hii session ni moja kati session muhimu sana kwa sababu ratio analysis of course ratio ni moja kati ya of course quantitative tool ambayo ni muhimu sana of course kwa mwekezaji Na of course na ambayo of course inatumika zaidi ya. Kwa hiyo kuwa ni muhimu sana kwa you as investor, of course, kuwa au key ratios kama earning per share, na kuna ratio zingine ambazo of course zinatumika zaidi kwenye sekta fulani, sekta ya benki, kama of course kwa kuwa biashara ya benki biashara tofauti, biashara ya financial sector, financial services. Na bahati mbaya au nzuri kwenye soko letu la hisa ya Dar es Salaam, companies almost more than 50% ni zipo kwenye sekta ya benki. Kwa hiyo ratio kama non interest income to gross income, of course ratio kama return on average risk weighted assets na ndio.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Yeah, basi nishukuru na nadhani kwa mara nyingine tena niweze ku apologize kwa wasikilizaji wetu. Yeah, tumekuwa na technicality difficultness hapa. Yeah, lakini tuna imani tutaweza kuimprove katika session ijayo muweze kumuona Mr. Bernard, lakini pia audio nadhani haijawa na quality nzuri sana kwa upande wetu. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha katika session ijayo. Ya, labda kwa kufunga tu nikuambie tu kwamba hizi ratio ambazo tumezijadili leo kwa kifupi ni ratio ambazo wewe kama mwekezaji unapaswa uzitumie hasa kwenye kulinganisha ili kuweza kujua wanasema ipi issue ama security is more attractive to buy, inavutia zaidi kubuy kwa sababu iko fair, ina supporting factors ambazo ziko muhimu zaidi. Yes, na kuanzia session ijayo matumaini yangu ni kwamba tutajaribu kuanza kupitia angalau labda financial statement moja kutoka kwenye labda kampuni fulani. Tuchomoe baadhi ya taarifa, tuweke ratio zetu pale na tutajaribu kuweza kuzidadafua kwamba zinatakiwa ziwe na maana gani nyuma yake, na tutafanya hivyo kwa makampuni mengine ambayo yameweza kubakia. Kumradhi. Yeah, basi zaidi ya hapo nishukuru sana, asante sana Mr. Bernard kwa your time na see you next time.
Asante sana. Asante sana.
Haya, shukran sana.